Kwa mujibu wa vifungu vya 12 na 13 vya sheria ya kanuni ya adhabu ambavyo vinahusika na swala hili la uendawazimu, vinaeleza kama ifuatavyo. Kifungu cha 12, sheria inamchukulia mtu yoyote kuwa ni mwenye akili timamu kwa wakati wowote mpaka pale itakapoamuliwa vinginevyo. Kifungu cha 13, mtu yeyote hawezi kuchukuliwa kuwa ametenda kosa kama kutenda kwake au kutokutenda kwake, na katika muda wa kutenda au kutokutenda alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa na akili na hivyo kumfanya kutokutambua alichokuwa anakifanya. Dr. Haule katika ushahidi wake kwenye ripoti yake aliainisha vidokezo vifuatavyo. Kwa mara ya kwanza alipomuona mtuhumiwa muda mfupi baada ya tukio hilo la mauaji, mtuhumiwa hakuwa katika hali ya kawaida na hakuonekana kujali. "Nilikuwa kama vile naongea na mti," alisema Dr. Haule. Kwa maoni yake, Haule alisema inawezekana kwamba mtuhumiwa alikuwa katika hali ya isiyo ya kawaida kwa majuma mawili au zaidi kabla ya tukio hilo, na kwamba mtuhumiwa alikuwa anajua ni nini anachokifanya wakati alipokuwa akiwanywesha sumu wanawe, lakini hakujua kwamba kitendo hicho ni kosa. Alielezea juu ya kipindi kigumu cha maisha ya ndoa mtuhumiwa alichopitia, jinsi maisha yake ya ndoa yalivyokumbwa na misukosuko ya kutoelewana na mumewe, nafasi aliyokuwa nayo, maisha aliyopitia utotoni.